Kuhakikisha kuwa watu wote wakiwemo wenye ulemavu wa kimwili hawaachwi nyuma katika upatikanaji wa huduma za serikali na fursa za uchumi wa kidijitali ama kidijitali kunradhi. Akihutubia kongamano hilo, waziri wa habari, mawasiliano na uchumi wa kidijitali William Kabogo alisema kuwa serikali iko mbele katika kuhakikisha kuwa sera zote zinaandaliwa zinazoendana na dhana ya ujumuishi kwa wananchi wote. Mwanzilishi wa shirika la Enable Irene Kirika aliongeza kuwa asilimia 15 ya wananchi katika nchi za Afrika wanahitaji kwa dharura kujumuishwa kikamilifu kutokana na hali zao za ulemavu. Kirika ameziomba serikali mbalimbali barani Afrika kuchukua hatua madhubuti ili kuhakikisha kuwa changamoto hii inashughulikiwa ipasavyo.
In this journey with us. Thank you so much. I would like to extend a heartfelt thank you to the
We're here today to talk about digital inclusion for persons with disabilities. This is because all these tech innovations that you see today that we celebrate so much are leaving out 15% of the African population, which is over 80 million Africans. So we are coming together to see how we can collaborate and help businesses, governments, NGOs, international organizations make their digital products accessible to persons with disabilities.
As public service that a citizen with a disability cannot use is not yet a complete public service. Kenya has also taken deliberate steps to strengthen the policy and standards environment for accessibility. I commend the collaboration between the Kenya Bureau of Standards, Enable, and other stakeholders in the development of 2952.2022, the Kenya Standards for Accessibility of ICT Products and Services. This standard provides an important framework for ensuring that accessibility is incorporated into digital products and services.
Mtazamaji.